Mtazamaji wa Habari Maalum Media, karibu sana katika YouTube channel yako pendwa ya Habari Maalum Media. Mimi naitwa Method Charles na leo nipo live na meneja wa TCRA ukanda wa kaskazini, na tutapata kuzungumza kuhusiana na swala moja tu juu ya urasimishwaji wa laini za simu. Tunajua kuna swala la usajili ambao limepita tena, usajili wa vidole. Sasa hivi kuna swala la urasimishwaji. Sasa tutafahamu zaidi kuhusiana na hilo kutoka kwake. Karibu sana.
Asante sana Method. Ni kweli umezungumza kuhusu swala la urasimishaji. Mamlaka ya Mawasiliano kwa kushirikiana na watoa huduma za mawasiliano ya simu za mkononi, na maanisha mitandao ya simu, tumepita kwenye hatua mbalimbali kwenye mchakato wa usajili wa laini za simu kwa mfumo wa alama za vidole. Mwaka jana kuanzia mwezi wa 5 kampeni ya kusajili ilizinduliwa nchi nzima, na usajili uliendelea kuanzia ile mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 12, ambapo ndipo tulikuwa tumeweka kama ukomo kwa wale wamiliki wa laini za simu kusajili laini zao kwa mfumo wa alama za vidole. Lakini kama wananchi watakumbuka, Mheshimiwa Rais akaongeza siku 20, tukaenda mpaka tarehe 20 mwezi Januari mwaka 2020, ikawa ndio mwisho kwa wale wamiliki wa laini za simu kwa wakati ule. Yani mimi na wewe Method tulikuwa tuna laini za simu tunazoendelea kuzitumia kwenye mitandao, lakini zilikuwa hazijasajiliwa kwa mfumo wa alama za vidole kwa kutumia kitambulisho cha NIDA. Kwa hiyo utaratibu wa usajili ulikuwa ni kuhakikisha kila mwananchi laini anayoitumia kwa ajili ya mawasiliano ya simu za mkononi isajiliwe kwa kuthibitisha kwa alama zake za vidole na kutumia namba au kitambulisho cha NIDA. Tumeshavuka kwenye ile hatua. Japo usajili unaendelea kwa wale ambao yumkini alikuwa hajapata bado kitambulisho cha NIDA ama hajapata namba ya NIDA, bado anaruhusiwa kuendelea kusajili laini yake na kukamilisha kwa mfumo wa alama za vidole. Hatua tulionayo sasa hivi ni hatua ya kurasimisha matumizi ya laini za nyongeza kwenye huduma za mawasiliano. Kanuni yetu ya usajili wa laini za simu ambayo ilichapishwa kwenye gazeti la serikali mwezi Februari mwaka huu inaelekeza kwamba kila mwananchi anayehitaji kutumia huduma za mawasiliano kwa kupata huduma za sauti, ujumbe mfupi na data, yani internet, kwenye simu yake atakuwa na laini moja kwenye mtandao mmoja. Ndivyo kanuni inaelekeza. Kwa hiyo kama unahitaji kuwa na laini kwenye kila mtandao, maana yake utakuwa na laini 5 au 6 kulingana na idadi ya mitandao tulionayo. Utakuwa na laini ya TTCL unaweza kuisajili, laini ya Tigo unaweza kuisajili, laini ya Vodacom unaisajili, Airtel unaisajili, Halotel unaisajili, Zantel unaisajili. Hizo hazina matatizo. Laini moja kwa mtandao mmoja. Lakini endapo mwananchi anahitaji kuwa na laini ya ziada kwenye mtandao fulani, mathalani tayari nina laini ya TTCL sasa hivi, lakini ninahitaji laini ya nyongeza ya TTCL kwa ajili ya kuiweka kwenye kifaa changu cha kunipatia data, internet, modem zile au router. Kuna wengine wanatumia router, kuna wengine wanatumia modem, au mwingine anatumia kifaa kingine cha mawasiliano. Sawa, eh? Kuna mwingine hahitaji kuwa na modem. Kwenye laptop yake kule nyuma ukifungua, kuna mahali ambapo unaweza ukaweka line ya simu. Kwa hiyo internet unaipata moja kwa moja pasipokuwa na haja ya kuwa na modem nyingine pembeni. Kwa hiyo ukihitaji line ya nyongeza kwenye mtandao fulani kwa ajili ya matumizi mengine ya ziada, labda huduma za kifedha, au unahitaji kwa ajili ya modem, au unahitaji kwa vifaa vingine. Kuna wengine sasa hivi teknolojia imefika mbali Method. Kuna hata mifumo ya usalama majumbani, security systems, zinatumia laini za simu, zinakutumia ujumbe, cameras ambazo zinachukua matukio nyumbani kwa ajili ya kutunza usalama, zinatuma message kwenye simu yako kulingana na jinsi ambavyo wewe umeiset. Kwa hiyo yale matumizi mengine ambayo sio matumizi ya msingi ya sauti, ujumbe mfupi na data kwenye simu yako, kama unahitaji kuwa na laini ya ziada, zile ndizo ambazo unapaswa kufanyaje? Kuzirasimisha. Yani kama unaomba kibali. Kwenye sheria, kanuni ya usajili wa laini, kipengele hicho kinasema kwamba mwananchi ataomba ridhaa, ataomba approval ya kuzitumia zile laini za ziada. Kwa kweli tunawakaribisha kwenye banda letu hapa Mamlaka Mawasiliano kwenye viwanja vya Nane Nane Themi, watembelee hapa. Yumkini mwingine ana maswali mengine ya ziada ambayo hayajajibiwa kutokana na mazungumzo ambayo tulikuwa tunazungumza hapa. Tunawakaribisha sana, karibuni Ili muweze kupata maelezo mengine ya ziada kuhusiana na huduma zetu. Lakini kama una jambo ambalo bado hujalielewa sawasawa kuhusiana na utaratibu wa kurasimisha, tunawakaribisha sana.
Asante sana. Na mtazamaji wa Habari Maalum Media, naamini utakuwa umejifunza kuhusiana na swala zima la urasimishwaji. Mimi naitwa Method Charles, asante kwa kuwa pamoja nasi.